Na wengine walidiriki kusema wanataka kuwekeza, lakini wengine mpaka wanakata tamaa. Na wengine wamesema kwamba inawezekana kuna wawekezaji wengi wanashindwa kupata mazingira rafiki na hivyo kuhamia nchi jirani kwa ajili ya kwenda kufanya uwekezaji. Na wengine wamesema wamewekeza mitaji yao na viwanda vingine vimefika takriban asilimia 95, lakini hawawezi kuanza operation kwa sababu hawajapata cheti cha mazingira. Hili limenisababisha niweze kuitisha mkutano maalum wa wadau mbalimbali wa mazingira kwa lengo la kubadilishana mawazo, nini kifanyike, kwa sababu tukifahamu wazi tuna vijana wengi sana ndani ya nchi yetu ambao wamemaliza vyuo vikuu na vyuo mbalimbali, na wengine wana taaluma mbalimbali, wanapenda kuweza kufanya kazi, na serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Ni wachache watapata fursa ya kuajiriwa na serikali, lakini wengi wetu tunatarajia kwamba waende katika private sector. Private sector isipowekeza vya kutosha nchini mwetu, vijana wengi watakosa fursa ya ajira. Na hili ndio maana nikaona ni wapi tuweze kufanya kwa ajili ya kuharakisha ajenda ya uwekezaji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana leo katika mkutano huu nimeweza kuwaalika katika ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ikihusiana na mambo ya kazi na ajira. Ofisi ya Waziri Mkuu inatamani vijana wengi sana waweze kupata ajira kupitia private sector. Lakini nimeweza kualika Wizara ya Viwanda kwa sababu kiwanda chochote hakiwezi kufanya kazi vizuri endapo wawekezaji watakuja na watakwamishwa. Kwa hiyo lazima ujenzi wa viwanda uwepo. Ndio maana waziri wa viwanda leo hii ofisi yake iko hapa. Lakini halikadhalika nimemwalika waziri wa uwekezaji kwa sababu uwekezaji ndio kitu ambacho kitatuwezesha mwenye viwanda aweze kuweka viwanda vyake. Na ndio maana leo hii nikasema mkutano huu ni muhimu sana, wadau wetu tuweze kukutana kwa lengo kubwa hasa kubadilishana mawazo na kutatua changamoto iko wapi. Lengo kubwa ni kwamba wote tuweze kuzungumza lugha moja kwa mustakabali wa Tanzania yetu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la mkutano wetu huu wa leo. Sasa hapa bahati nzuri tuna timu ya NEMC kutoka makao makuu na managers na wawakilishi mbalimbali kutoka zoni zote ndani ya Tanzania. Kwa lengo letu ni kwamba kuweza kukwamua matatizo yale mahali ambapo watu wamekwama. Na ndio maana nilitaka niwaite vile na consultants hapa waweze kuwepo. Kwa sababu jambo lingine lolote mwekezaji akitaka kuwekeza lazima ampate consultant ambaye amekuwa registered na NEMC. Sasa tuweze kujua kwa pamoja, je, tatizo liko kwa wawekezaji? Je, tatizo liko kwa consultants? Je, tatizo liko kwa NEMC au katika ofisi ya makao makuu ya makamu wa rais, ambayo mwisho wa siku ndo yeye ndo signatory wa mwisho wa kutoa cheti cha mazingira. Hili ndio lengo langu kubwa sana. Nawaomba sana ndugu zangu wadau, tuwe wawazi hapa katika mkutano wetu wa leo. Nataka watu wafunguke, tusikilize tatizo liko wapi, tuweze kupata majawabu kwa lengo kwamba uwekezaji ndani ya Tanzania uweze kushamiri. Na hatuwezi kujisifu kama tutashindwa kufanya uwekezaji. Lazima tuamue kutafutia majawabu matatizo yanayotukabili.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.